Kabisa. Anajua 2020 kuna uchaguzi. Ilivyofika 2019 nilikuwa namalizia degree. Nimemaliza tu degree pale. Na nilishangaa kwa sababu nilipata scholarship ya kwenda UK kusoma masters baada ya 2019. Akaniambia hapana, utasoma hapa. Na akamwambia mtu mmoja, nafikiri Professor Esther Rugwisha. Akampigia simu na mimi nipo, akamwambia huyu nataka asome na asome UD hapo hapo. Kwa hiyo nilicancel ile scholarship na nikaanza UD. Wakati naanza tu nikapata kozi ya kwenda nje, kwenda India. Wakati niko India nashangaa mbona mwezi wa 9 umekaribia, yani umeanza master, sirudi nyumbani. Nikiuliza naambia wewe soma huko huko. Wakati UD nimeshapata admission. Kwa hiyo nikaona 20 nafika, na mimi lengo langu ni 2020, nina agenda nayo. Na mtu ambaye alikuwa ananikwaza, tulikuwa tukimpigia simu apokei, na tunaamini amesaidiwa na mjomba wetu Kalemani that time. Kwa hiyo alikuwa ananikwaza sana. Na wengine ambao walikuwa wamesaidiwa na hayati, lakini tukiwapigia simu hawapokei. Niliwishi sana wale watu tukawatoe. Kwa hiyo nilitengeneza makundi na marafiki zangu. Kaambia wewe utagombea sehemu fulani Musoma, wewe gombea Dar, wewe kagombea sehemu fulani. Hatuna pesa lakini tunaamini, na nilikuwa mshawishi sana. Kwa hiyo nikiwa India, kilichotusaidia ni CORONA. Kwa hiyo CORONA ilivyokuja tukaambiwa watu wote turudi majumbani kwetu, turudi nchini kwetu. Kwangu mimi nilimshukuru Mungu sana. Nakumbuka siri hii nilimwambia, alikuwa balozi, sasa hivi ni balozi wa Japan. Mzaa nani Baraka nafikiri. Nikamwambia mimi naenda nyumbani, lakini nikifika nyumbani nitagombea ubunge na nitashinda. Aliniangalia kwa kutokuku. Kwanza alinidharau, aliniandareti. Akanambia sawa sawa. Nikimtazama usoni alinichukulia ize. Lakini nafikiri nilipofika mwezi wa pili nafikiri CORONA imeta hapo imeshika. Na nitakiwa niripoti ofisi ya mkemia mkuu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi wakati wa CORONA niliomba leave kwamba nina CORONA nipewe muda. Kwa hiyo mwezi wa pili wakanipa siku 28 na nikaambiwa niweke karantini pale UD. Kwa hiyo mimi karantini nikamwambia mimi nina karantini kwangu nyumbani, sitotoka. Hiyo ndio nafasi nilitumia kufanya kampeni. Sikuwa na pesa. Nakumbuka nilikuwa nimepata ile hela ya safari na milioni 8. Ila siasa nilivyoipiga watu walifikiri na bilioni. Na mpaka kesho wataamini mimi nina 10 bilioni. Nilianza siasa, nilifocus na wapiga kura, sikufocus na watu wengine. So I find the research, nani anapiga kura, yuko wapi? Nilimtafuta mwenyewe. Hii ni siri yangu ya vita, na kwa sababu bado na vita sitawaambia sana. Kwa hiyo kwa siasa tu, ukizamiria jambo utaweza. Asikuogopeshe mtu, hakuna mtu mkubwa kwenye battle. Kifupi, hayati alivyokuwa na, kwa sababu jimbo la Kawe lilikuwa ni jimbo la kimkakati na ni jimbo gumu, silichukulia ize. Unajua akionekana ameshinda furaha inaonekana ni ize, lakini hata leo Mheshimiwa Gwajima ukimuuliza, hakuna mtu anayemwogopa nchi. Inawezekana anamuogopa Samia, anamuogopa Furaha, kwa sababu Furaha ndo anamdhalilisha. Kwa hiyo mimi hayati ilifikia mahali hakutaka. Nakumbuka tarehe 26 mwezi wa 6 alivyokuwa anauliza nani ana trend Kawe, wanamwambia Furaha, Furaha huyu huyu. Kampeni zangu nilikuwa nafanya usiku saa 6 mpaka saa 10. Kwa hiyo mzee anajua niko UD, akaweka mpaka security. Nikajua kabisa watu wananifuatilia na nilijua weakness zao. Si dharau, lakini watu wengi wana weakness. Kwa hiyo mimi ikifika saa 4 naenda kusoma, naacha gari, wanaijua. Kwa naacha na daftari zangu naondoka. Kwa hiyo kifupi tu, alipokuja kujua mimi ndio nafanya siasa, kwanza alinikamata tarehe 26 mwezi wa 6.
Na niliwekwa mabusu ya kijeshi ili niache siasa. Nilikaa siku 3, na nilivyotoka siku 3 hiyo nilianza kampeni rasmi. Na nilimwambia maneno mawili, Mungu anajua liko. Nitashinda wewe na hao utaowaleta. Aliniacha na kweli nilishinda. Lakini namshukuru, aliniambia mimi ndio napitisha majina nitakukata. Kwa hiyo mimi nilichotaka ni kushinda ila nikate, na alinikata na nilishinda. Nilivyoshinda, people they know to judge. Kasaidiwa na mjomba wake. They know, they don't know the story behind. Leo sijawahi kusema kokote, lakini kwenye Young CEO nataka niwasaidie tu. Ukizamiria jambo, ukatia nguvu bila kumwangalia mtu yoyote, ila ukabaki na Mungu, nobody who can stop you. Kwa hiyo nilijua kabisa nikishinda nitakatwa. Kwa hiyo nilivyokuja kukatwa sikuona taabu. Kwa hiyo alinirudisha nirudi kwa mkemia mkuu, na mimi niliresign. Kuanzia siku hiyo hiyo nikaomba nisifanye kazi kwa mkemia, na ndio nilianzisha kampuni siku hiyo. Furaha nimekuwa nikipendwa na vijana. Kwa hiyo nilianzisha kampuni kwa nickname yangu. Kampuni inaitwa Fire D Entertainment. Fire D nimeitwa form 1, walikuwa wananiita Fire kwa historia yangu ya makuzi. Kwa hiyo kwa sababu ya muda nilianzisha a company, entertainment company, Fire D Entertainment Production Limited. Kwa hiyo nilianza, and my vision nitaka kupata, nitawapataje watu? Wenzangu wana platform, mimi sina platform. Kwa hiyo nilianza na online TV, lakini nilikuwa na lengo jingine, nilifight nikapata TV broadcast, nimeipata mwaka jana mwezi wa 4. Baada ya kupata TV, nafikiri kaka Shigongo unaelewa media, hasa kupata frequency Dar es Salaam. You know the hustle nimehustle. Watu wananichukulia easy, lakini mimi sio mtu wa easy. I'm battling a big battle. Dada yangu yuko hapo nafanya kwenye media. Nimeweza kununua a radio station inaitwa, ilikuwa inaitwa Chuchu FM before 90.9, ikaja ikawa Clouds Plus, Plus FM. Katika battle za kibiashara nimebattle and I beat them, na nayo mimi ni ya kwangu, sio ya watu wengine, ni mimi na nimempa mdogo wangu share wa mwisho. Kwa kifupi tu, saizi iko on air 90.9. Nimeona wateja hapa, kakaangu nakutafutaga sana, pia mimi mteja wako. Kuanzia leo itakuwa niunge mkono kutangaza kwenye redio yetu. Leo hii kaka Shigongo una makampuni. Kabla sijanyang'anywa mic, nipige chapa na mimi. Mnipe matangazo ili niweze kuajiri vijana wengi wa Kitanzania. Kwa kifupi pia, furaha baada ya mateso haya, kwa sababu ya muda, kwa sababu nataka kugrow, nimefungua media Dubai, inaitwa Ria Media and a company, na nimewaajiri hao hao Wahindi na wako, and nobody who know me ndio boss, lakini no mimi ndio boss. Si mnaelewa ndugu zangu? A company ipo. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho nimekosa ubunge ndio kipindi kilichonisaidia mimi kugrow na kuachieve vitu vingi kwa muda mfupi. Furaha huyu huyu, I have FPI Logistic. Ukiona gari imeandikwa FPI is me. Kwa hiyo na FPI Logistic ndani ya Fire D Production nimepata FPI Logistic. I started with one car. Mkija kuniuliza nilipataje ni siku nyingine. Lakini now I have logistic kwenye transit na Roko. Ni pasua kichwa lakini ndio biashara. Kwa hiyo kama kijana nimepata changamoto nyingi, lakini kwa kipindi hicho hicho aliongea dada yangu pale Haika, nilimuelewa sana kwamba tunapata challenge kwa kuamini watu. Najua kuna watu wamesoma Kairuki, watu wamesoma Tumaini, watu wamesoma KCMC. The systems they are using is my system. Ozim ni system yangu. People they don't know behind, but it's me.
Kwa hiyo watu wanaosoma Tumaini, KCMC, Suza, Mwalimu Nyerere, is my system. Nikitaka kuona matokeo yako nitayaona. Kwa hiyo ila niliyemwamini mtu kwamba alikuwa na knowledge, ni rafiki yangu, nimesoma naye. Uone challenge ambayo tunazipata vijana. Yeye alikuja na knowledge na nilimwambia kabisa usiajiriwe. Na alikuwa ananiambia Furaha, una network, una watu wakubwa, nisaidia kupata BOT. Ndio mimi ndio nilihangaika kumzuia asipate BOT. Mpaka alipokata tamaa tukaanzisha system. Ozim System Omuha ni kampuni yangu. Kwa hiyo nilimwamini mtu mwenye knowledge, nikaweka capital. Inaendelea ipo, lakini mtu anakengeuka, lakini mpaka leo ipo, and I'm fighting to change the system.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi kuna challenge za biashara ambazo nimezipitia hapa kati, zingine zinasababishwa na sera yetu ya serikali sometimes, zingine zinasababishwa na watendaji wetu wenyewe. Nafikiri Salehe unaelewa. Mimi nikiwa mkemia mkuu nilikuwa mkaguzi wa kanda hii. Nilikuwa nimeandikwa na Mange Kimambi, Furaha huyu akikupiga stop nobody. Niliamini kumpiga stop mfanyabiashara ndio naonekana mtendaji bora. Lakini saa hizi mimi ninayoyapitia najuta kwa nini nilikuwa napiga watu stop. Watu hawakusaidii, hawakupi mtaji. Ili unapoanza tu utasikia huyu amekuja kutoka serikalini, huyu anakuja kutoka serikalini. Alafu they are coming with the arrogant voice. They don't know umepambanaje kupata capital. Ndio hicho ambacho tunapambana nacho saa hizi.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.